Spotlight.
Hamisi BSS ni moja kati ya msanii ambaye tuko naye kwenye New Generation na anafanya vizuri sana. Anajua sana kile ambacho anakifanya, anaandika vizuri, anaimba vizuri, unyamwezi sana. Sasa juzi kati alikuwa na mapenzi na mzungu wake, akapendwa mwenyewe, akang'aa, akawa anavaa anatupia kinoma noma, lakini juzi kati hapo akatushtua ya kwamba ameachwa na yule mzungu wake, wamemchukua, wamempampa maneno, amemkimbia. So sasa ametoa ngoma ambayo inaonekana na maumivu makali sana kwenye moyo wake kutokana na ule muacho ambao aliachwa na yule mzungu. Ngoma inaitwa Vibaya bwana. Kilichofanya tuko nayo humu ndani ni kwa sababu kuna hii clip ambayo nataka ukaitizame hapa inayomuonesha Hamisi akiwa anauimba uwimbo, ila sasa focus na nguo ambayo ameivaa kwa juu, alafu tutarudi kuzungumza.
Oh, mi sina ubaya. Oh, oh.
Nguo ambayo Hamisi wa BSS ameivaa hapo kwenye hiyo clip ni kitopo kabisa cha kike. Hicho cheupe nafikiri mmekiona. Yaani ni kitopo kabisa. Akijaenda mbali sana kitopo ambacho nimekivaa mimi. Yaani ni cha kike cha kike kabisa, kike utupu. Sasa watu wakajiuliza, vipi Hamisi anachanganyikiwa au ni nini kinaendelea kwake kwa yeye kuonekana akiwa amevaa mavazi ya kike, amechoka, anaonekana ana stress, yani ni nini kinaendelea kwenye maisha yake? Yani moja kati ya maswali mengi sana ambayo yanapatikana kwenye comment section ya hii ngoma ama ya hii clip ambayo ameipost kwenye Instagram account yake. So mimi binafsi nafikiri ni time ya kuweza kumpigia Hamisi alafu atuambie ni nini kinaendelea kwenye maisha yake. Sije kuta tunacheka hapa alafu mwenetu depression imemtandika kisawa sawa. So tumpigie simu alafu tumsikie mwenyewe ni nini kinaendelea kwenye maisha yake na ni kwa nini amevaa hivyo hivyo kikike kike, tupate kujua kidogo. So Hamisi on the line.
Ilikuwa vibaya, unajua mimi tangu nimekuwa nimeachika nilikuwa na stress sana, lakini nikasema sema kujipoza kwenye kuachika kwangu, basi nitoe hii nyimbo ya vibaya.
Okay.
Na unajua tulipata kuwa na bahati, tunasema mimi naita bahati kwangu, kuwa na bahati ya kuwa na huyo mzungu, lakini mwisho wa siku katutenda vibaya, ndio maana imekuwa vibaya, lakini bado tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana na kama hivyo unavyoona tumetoa ngoma mpya ambayo inaitwa Vibaya.
Okay.
Ameisikia, nilimtumia, ameisikia, akaniambia tu kwamba wewe bado, yaani bado wewe ukiachwa achika, bado unanitafuta tafuta. Nikajua labda atanielewa, lakini alichonijibu, lakini siri yako nakwambia ni yaani nimemtumia nyimbo lakini bado.
Hajakuelewa. Ah, jamani. Anyways, umeona clip?
Nadhani sasa hivi niongeze tu waganga. Tangu nimeachika ya kuwa na mpenzi mpya. Unajua yule bwana nguo zake jua bado aliniachia achia. Nishawahi kusema siku moja aliniachia achia zile nguo zake, kwa hiyo bado naendelea kuzivaa, naendelea kuzienzi.
Yeah.
Lakini pia watu wasione ajabu jamani, mtu ukipenda kupitiliza kitu chochote unaweza ukafanya kwa mpenzi wako. Aidha ukimpenda mtu afu uko naye unaweza kumkumbuka kwa chochote. Kwa hiyo watu waendelee tu kunisupport ya Hamisi BSS, lakini nadhani kitu kizuri ili niacha nitafutie mzungu mwingine jamani.
Okay.
Bila hivyo mambo yatakuwa mabaya zaidi. Ila mzungu siwezi, yani siwezi, yani hapa siwezi, yani hapa ninalia tu kila siku. Zipo nguo zake za ndani ambazo pia nazivaa, lakini watu siwezi kuonyesha watu. Nguo zake za ndani, lakini pia vile vitoputopu vimebaki. Bado kitopu kipya kwa cha pinki nataka nikivae kesho. Hiyo ndo sijakivaa, naogopa kabisa watu wajue. Kwa hiyo mimi waniache tu na mzungu wangu jamani. Kama wanaweza basi wanisaidie. Chiko, unajua Kiingereza vizuri, na mimi nikupe namba yake baadaye unisaidie kumwambia. Mimi sijui anielewi. Hamna watu walimpa maneno. Unajua yule mzungu wangu alikuwa anatongozwa na watu wengi sana. Hata watu wengi wakubwa, watu wengi maarufu walikuwa wanamtongoza, wanampa maneno.
Okay.
Kipindi hicho ndo mapenzi yamenoga, kwa hiyo akaunti yake alikuwa anaweza kuingia na kuona chochote kile. Lakini mtoto anampa maneno. Unajua walikuwa wanampa maneno ya ajabu sana. Oh, achana naye, yule mfupi, sijui achana naye yule mweusi kama pua ya mbwa, sijui hivi. Yaani watu wakaongea maneno kibao. Lakini mwisho wa siku ndo maisha. Lakini nimeumia sana. Nimeumia sana. Ndio maana nimetoa hata nyimbo ya vibaya kwa ajili ya mzungu wangu.
Sawa bwana.
Yaani imeniumiza sana.
Basi sawa, si inabidi tukuombee msamaha, la sivyo tunakupoteza kwa kweli.
Kabisa mtashangaa tu kijana wa watu nimepotea.
Spotlight.